Pandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Haya mtumishi, mimi naenda, ubarikiwe.
Amina. Basi muende na amani ya Bwana.
Madam, madam, samahani, mambo,
Fresh.
uko poa? Kama nilishakuona hivi,
Ushaniona. Hivyo si ndio yule uliyemzingua Tibu? Au unajisaulisha? Hapo achaga pigo zako za kishamba hizo. Sawa? Ah, niambie hapo.
mimi mwenyewe namtafuta huyo.
Unamtafuta?
Ndio.
Nipangilie basi mwanangu.
Sasa unaonaje tushirikiane kumtafuta?
Unyama usije ukaletea umama tu hapa.
Hapana bwana, mimi naona tushirikiane tu kumtafuta, au sio?
Zingua.
Unanizingua tena?
Acha kuniletea pigo zako za kimama. Ah, vipi wewe?
Leo hali ngumu, wateja hata hawaji. Toka asubuhi sijaingiza hata 100 kweli. Ah, ila sio mbaya. Jana nimeingiza ingiza hela kwa hivyo.
Odi.
Ah, Jeni, karibu mpenzi. Mambo
Poa jamani, wazima? Naona dada umependeza, yaani kama hujamaliza tu umenoga. Shoga.
suka
Shilingi ngapi kwani?
25, hata sio hela kubwa.
Nikajua basi malaki, kumbe 25. Haya shoga, njoo nifungue maana hizi nywele zinaniwasha mpaka hata sielewi. Hizi nywele ni moto, hata umeweka majivu. Sio kuwasha.
Na zenyewe kaa jamani.
Wewe huyu anakuambia unifuate nyumbani hutaki.
Nywele miezi miwili. Jeni, Huo ubaili mwingine punguza. Kwanza kabla sijakuua, nikupe mchapo kilichonikuta mwenzako.
Kitu gani kwani kimekukuta?
Yaani usiulize. Unakumbuka ile siku tumekutana pale unaniambia sijui siku ile ukaja kuniomba ushauri shemeji yako sijui nini. Unakumbuka?
Nakumbuka. Nini shida?
Hasa nilivyotoka pale, ninavyorudi nyumbani, nikakutana na mkaka mmoja hivi simfahamu, sijawahi kumuona, kibaka si kibaka, sijui hata alitokea wapi.
Alikufanyaje tena?
Ilizia yani nakula tu kona hivi, kaka huyu hapa. Nikamwambia wewe kaka vipi? Mbona unanizuia njia? Kaniwekea panga shingoni. Wewe.
Shoga na wewe uoga wako kuzimia kweli wewe?
Nakwambia je, sikia kwa mwingine. Ila sababu ni wewe mwenyewe.
Mimi
Ndio, nilivyosimama na wewe siku ile pale.
ndo sababu.
Wewe ndio sababu, yaani sijui hata una shida gani shoga yangu.
Nishampata, nishaelewa ni nani. Hilo niachie mimi shoga yangu, hata usijali.
Wewe tena.
Mimi ndio.
Asije akawa ndo shemeji yule shoga yangu.
Shoga yangu mimi tena. Shemeji kamanda, unataka je niwe?
Shoga hapana. Ah, shauri yako. Mungu wangu mwenzangu mwenyewe anataka huko kazini kwako.
Kumo shoga yangu ni kazini. Haya, wewe unajiita muhuni, naomba usimame. Simama, unaniangalia nini labda? Naomba uzime kwanza sigara alafu nisikilize kwa kutulia. Masuala kwanza kumshikia rafiki yangu panga yameanza lini?
Ah, amekuja kusemelea au sio?
Sasa rafiki amekuja kufanya nini?
Haya, imba hizo tarabu zako chapu, jikatae.
Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Ukimwona yule binti siku nyingine, naomba muone kama kituo cha polisi. Alafu kingine, kuwa makini na maisha yako. Usichobokee watu usiowajua. La sivyo, simalizie, utamalizia mwenyewe.
Ah, kwa unanitisha au sio? Eh? Unanitisha yani. Alafu wewe mwenyewe una bahati sana yani. Isingekuwa huyu dada yako si nani huyu nani Mobeto yani. Oa. Au ndo damu zishaanza kukutana ni? Eh? Mpaka kila saa akiongea namsikiliza tu, najikuta nimeganda yani. Alafu leo nimesahau kabisa kumwambia msalimie dada yake. Ila fresh tu. Umeniharibia simu zangu tu yani.
Mbona unaondoka? Sielewa.
Ile issue yako? Sawa, sijasahau ila nitakutumia kwenye simu basi baadaye.
Kwa hiyo imekuwa hayo tena. Ila sawa. Vipi kuhusu chumba sasa?
Nimeshamaliza kila kitu. Ni wewe tu kama utalala mpaka kesho asubuhi. Sawa.
Basi poa. Nakusubiri.
Haya basi sawa.
Beyonce, pamoja na yote ila hii haijakaa sawa kabisa. Hivi kwa hali aliopotea Greg, hivi unahisi ni hali ya kawaida kweli yani? Hmm? Yaani unganisha mazingira aliopotea Greg, njoo uunganishe na mazingira aliopotea Tivu. Yaani sio bure. Yaani mimi nakuchana Beyonce, sio bure kabisa, hapo katikati kuna kitu lazima. Hmm? Ila yaani hebu piga mahesabu hivi, ni piga mahesabu, ni hali ya kawaida kweli yani? Hmm? Na kwa nini iwe kwetu tu sisi? Hmm?
Kweli kamanda, hii hali sio ya kawaida, kwa sababu jana tu katika harakati fulani hivi za kumtafuta Tivu nikakutana na mshikaji fulani hivi, nakumbuka before alimzinguaga kinoma Tivu, akaniuliza umemwona Tivu? Nikamwambia sijamuona, namtafuta. Ah, mwana si akajibu naye anamtafuta. Kwa hiyo yani, unaonaje kwanza tukaanza na yule? Kuna kipindi niliwaona yani wanapoongea tu yani kama vile watu fulani ambao wanajuana vizuri. Kwa hiyo inaonekana yani atakuwa na connection nzima kuhusiana na Tivu.
Kwani nani ashawahi mzingua Tivu? Na walijua na wapi huyu jamaa?
Hapa hapa maskani. Yani alikuja hapa hapa alafu ni kama vile alitaka kugombana fulani hivi yani kishindo namna gani vipi yani. Kwa hiyo inaonekana na connection zote yule mshikaji yani.
Hivi Beyonce, nani aliyekuja kutamba maskani kwangu? Eh? Haya, amekuja hata taarifa hamjanipa yani. Eh? Mmekausha tu na maki ameisha fresh, yani fresh ile au sio? Hmm? Yaani umevunga tu yani, umeniboa sana yani, umeniboa kinoma yani Beyonce. Hmm? Yaani huenda hata mngenichana maki yote haya yasingetokea. Hmm? Yaani sio kila kitu lazima mtu ukae kimya yani. Kuna mambo mengine ya kuongea. Hmm? Haya, cheki sasa, washikaji wanapotea tu kimasomaso yani, eh? Unajua inauma yani. Hmm? Wana yani imagine wana wanapotea tu ile pap pap, wana wanapotea yani. Hivi vitu vingine vya kuongea yani. Eh? Haya, inatokea siku na sisi tunakuja kukombwa hapa sasa. Eh? Yaani cha muhimu ni kujiwekea ulinzi sisi wenyewe, eh? Na mambo yetu yatanyoka tu. Eh. Nadhani tungekuwa makini wao wakina Tibu wakina Greg wangepotea hapa. Shaniboa sana yani. Eh? Haya, ona sasa. Greg hayupo, eh? Tivu hayupo. Wewe huoni kama kuna vitu vinapungua maskani? Eh? Mbona huyu jamaa ni nani bwana? Yeye ni nani bwana yani mtaani? Eh? Naona anapotea kishamba tu kwamba nimepoa yani ile kwamba yani
Kamanda, nisamehe tu kamanda, unajua si bado ni binadamu, si bado ni familia. Kwa hiyo sometimes ni vijimambo tu vya humu na humu ndio vinatufanya sometimes tukakosea. Kwa hiyo anaelewa, ndio unajua nimebugi katika hilo la tusameheane. Sasa hivi tufocus katika kitu ambacho tunatakiwa tukifanye sasa hivi.
mimi nakuchana ile yani mimi sio yani nakuchana yani umezingua yani. Sema tu fresh yani ndio ile yani kwamba sasa tutafanyaje?
Usaliti, unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, kila napojaribu kukaa hapa kaliki. Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka, bali ya mapenzi sidhani